Hello, hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good wherever you are. And so guys, kama kuna kitu hamjasoma, mi nimesoma na nataka tukisome pamoja. Guys, I know so many of us tuko na marafiki na in most cases ukiangalia kwa simu yako the logbook imejaa, lakini hebu jiulize kwa ile hiyo logbook uko nayo, hao marafiki wote ambao unaita marafiki, wakati kama huu ukikuja kupatwa na shida, ni nani atasimama na wewe? Ni nani utapigia akuitike? Ni nani atapigiwa na mtu aambiwe uko kwa shida akukimbilie, ama wote watakuachanisha na kuanza kutoa umbaya wako wakati wewe uko kwa shida, ama watakuzika wakumalize? That is the question you should ask yourself. Guys, kwa nini nimeuliza hivi? Ni sababu kuna kitu nimekuja kusoma through hii case ya Senior Dave. Guys, look at True K. Look at Frederick and Wambo. I want to talk about those three people. Ukiangalia Frederick ni mtu amejitolea akatoa hadi uhai wake. Akasema hapa kufa kupona. Kama ni kuzikwa tuzikwe na Senior Dave. Na kama ni kusimama tusimame na Senior Dave. That nimejitolea kabisa, kama ni kazi nifutwe kazi na mimi nisimame na Senior Dave. Sababu tulisikia Freddy akisema yeye ako ready hata kama ataokoa Senior Dave, arudi aende aambiwe kutoka saa hii huko kazi, atakuwa sawa, atakuwa mtu amefurahia. Akasema pia kuna watu wanamuingililia ambao ni maofisa wenzake na wanaona kama watamuingililia mpaka kwa mkubwa wake, na mkubwa amempigia na akaweza kumweleza ambacho chenye kinaendelea, and so yeye ajui kama after hii case, kama after hii issue ya Senior Dave ataendelea na kazi ama atasimamishwa kazi. Tunamuona pale akienda kupigana na magaidi, yeye kule katikati anaona wako nyuma yake na miti wameshika, anaona wengine ni visu wameshika, lakini yeye amesimama huko katikati. Amesimama huko katikati anasema not unless nipate Senior Dave hapa sitoki. Mm? Anasema so far si nimeingia katikati yenu na ni nyinyi mko na Senior Dave, afadhali muniue nikifikia Senior Dave. That is a true friendship that we want. Another thing guys, look at True K. True K hata tujui hata mtoto ameacha wapi. So tumemuona ametoka hadi na bibi yake ambaye ni Bella, wakaingia kwa kichaka kutafuta Senior Dave. Ona venye anagongwa mangumi, ona venye anarushwa, ona hata venye amedungwa na kisu kwa mkono. Ama mnafikiria hiyo damu inamwagika ni nini? Ni huyu the boss wa hawa magaidi amemdunga na kisu, na tunaona damu ikimwagika, na hii damu imemwagika akitafuta Senior Dave. Tunaona venye bibi yake anarushanishwa kule. Lakini hata ajali bibi yake atagongwa ama hatagongwa. Ataumizwa ama hataumizwa, yeye focus yake iko kwa Senior Dave. Hebu muone venye ameruka kwa maji wakati ameona ni Senior Dave akienda kuconfirm vizuri. Na saa hizi wanagongwa hivyo kwa hii maji, bibi yake huku kwingine anagonga gongwa kichwa na magaidi. Ni mwanaume mgani? Ni mwanaume mgani mwenye anaweza ruhusu bibi yake kushikashikwa na wanaume wengine akijiangalilia? Hakuna. Lakini True K anjali. We bibi yangu, wacha ukijipigania na huko, mimi acha nipiganie Senior Dave. That is the friends that we want guys. Angalieni Wambo. Wambona ni msichana, Wambona ni mwanamke. Mm? Lakini baba tu baba ako katikati ya hawa wanaume usiku na mchana. Popote mtaenda, tunaenda na nyinyi. Kama mnatafuta Senior Dave, tunamtafuta sisi wote. Tuuawe, acha tuuawe tukiwa pamoja, tukitafuta Senior Dave. Leave alone the boss. Achaneni na mambo na boss hapa. Mambo na boss tuliweka kando. Sababu hii love yenye iko na hawa watu hata si kama ya boss, hata si kama ya mtu na boss wake. It's like a brother and sister. Mm? Ona venye kanajishikilia hivi kasigongwe vibaya. Angalia venye Wambo anarushwa na hawa wanaume hawa magaidi hawa. Guys, nimesema jiulize, nani anaweza simama na wewe wakati wa shida? Mm? Ebu angalia venye kanatetemeka. Wambo, ana venye kameng'ang'ana wakati tu kameona Senior Dave hivi.
Huyo msichana ameng'ang'ana. So hata wenye wanamtusi, sijui wanamtusi wakisema nini, sijui ni nini wanasema, sijui kabisa, sijui ni nini wanasema. Sababu guys, this is more than a friendship. Hebu angalieni kwa hospitali, watu tu wenye hawatoki karibu na Senior Dave ni Wambo, True K na Freddy. Those three people. It like kuna kitu imewaunganisha, ni kama kuna spark yenye imewashikanisha pale. Angalia Wambo, angalia Freddy kwa hiyo hospitali, unaweza fikiria ni mtoto wao. Na yule mwenye hata anafaa kuwepo hayupo. Hebu angalieni Senior Dave kuamka, ameuliza nani? Ako wapi bibi yangu? Ako wapi mtoto wangu? Au watu wako sawa? Au watu wako safe? Analilia the safety ya watu weta wenye hawamjali. Analilia the safety ya watu wenye wanambring down. Analilia the safety ya mtu hata hajashtuka. Lakini neno yake ya kwanza hata si True K mambo, hata si Freddy uko aji? Wambo uko aji? No. Bibi yangu Anita ako wapi? Cynthia ako wapi? Hiyo swali mmesikia ameuliza mara ngapi? Kitu yenye tu amekumbuka ni hao watu. Hata alikuwa anakumbuka mamake baadaye. Alikuwa anakumbuka channel yake baadaye. Mtu wa kwanza kufikiria na kuclick kwa mind yake ni huyu mwenye hatujui ni nini kimemuingia. So guys, jiulize kama saa hii ukipatwa na shida, ni nani atasimama na wewe? Tunaona shetani amemfuata mpaka kwa hospitali. Ati anaenda kupimwa, anakutwa hana damu. Shetani yako kazi. Shetani yako kazi na shetani ni muongo, watu wangu. Na shetani ako na nguvu zake, lakini nguvu zake ni za kudanganya mwenye uoga. Lakini so far as Mungu amekubali kumuondoa Senior Dave kwa wale magaidi, ni kutuonyesha that amepea Senior Dave another chance. Ni kutuonyesha that amempea the second chance. So hata damu ikose, Mungu atapenetrate kwa hiyo mifupa mpaka damu ipatikane. Ni shidani wanadungwa hivi, kukitolewa damu ya kumpima inakosa, inatoka ikiwa dry, sababu shetani amesimama pale kando. Shetani alikuwa amemuombea ruhusa, lakini hana uwezo. God is the one who knows all our nerves. Mungu ndiye ameumba hii mwili. Maandiko inasemanga na tondu Ngai niwe mukathikania wa ciĩga citũ, we nĩ ũtũĩ wega. Na sababu Mungu is the one who connected every part of our body. So he knows the problems of our bodies. Na sababu saa hii anaona Senior Dave ni damu inatafutwa na amemuokoa katika tundu la simba. Simba zikiwa zimemwangalia hivi, zimemkondolea hivi, lakini hakuna yenye ingeweza kumguza. Hata hizo visu walikuwa nazo hazingeweza kumguza, sababu Mungu alikuwa pale. Shetani anajaribu kuambia Mungu toka tu kidogo, lakini Mungu angejaribu kutoka. Na hadi saa hii tuna hope Mungu atatenda, hiyo damu itapatikana kwa uwezo wa Mungu, sababu tumeomba sana, tumemlilia Mungu sana, na najua mpaka saa hii watu wanamulilia Mungu. Hatutaacha, hatutaacha, tutasimama na yeye mpaka dakika ya mwisho. Watu wengi sana wanasema Freddy anunuliwe kitu, Freddy anunuliwe gift. Yes, atanunuliwa, lakini yeye saa hii, hata saa hii watu wakimpea gift hata iona ikiwa ya maana. So aje tugoje Senior Dave apone, then after that, sababu unajua wataingia tu live, hapo ndipo watu wataweza ku gift Freddy. That is according to my choice ama according to my view guys. Tunawapenda sana, tunawapenda hiyo team. I love that team and also you guys my fans, nawapenda sana tena zaidi, nawapenda sana. I love you so much. Continue subscribing to my YouTube channel guys. Nawapenda sana tena zaidi. Mimi na nyinyi tuko aje? Tuko hivi. Na guys, mimi nilisema mimi hata munitusi. Imagine siwezi watusi sababu nawapenda. Kuna mtu anatusingi mtu mwenye anapenda? Hakuna, sababu nawapenda. Najua ni kale ka mistake kandogo mnaona mnajaribu kukosoa.
Nawapenda sana guys, nawapenda sana watu wangu. Let us meet to the next video na tuzidi kuombea Senior Dave. Senior Dave tumuombee zaidi. And sahi anatuhitaji. Acha hivyo amepatikana. Sasa anatuhitaji. Ndio hiyo mifupa yake ama the nerves ziweze kupata hiyo damu. Mm. Now we are praying God amweke damu, amrudishe damu, arudishe mwili yake kama kawaida na tumuone akifanya kazi. Akujalishi shetani anapanga nini, akujalishi shetani anafanya nini, akujalishi wachawi wamekaa katika vikao wakifanya nini. Mm? Akujalishi wametega nyungu ngapi. Mm-mm. Akujalishi ni nyoka ngapi wanapea damu juu ya Senior Dave, hawampati. Mm? Wachawi wanakuanga na kila kitu, everything, but they lack the blood of Jesus. So when we call upon the blood of Jesus, everything will be okay guys, eh? So tusijali sababu tunajua Senior Dave wetu ako mikononi mwa Mungu. Tumemwachilia kwa mikono ya Mungu na Mungu wetu ni muweza. He is a helpful God. Na hakuna kitu ambacho kinamshindanga. Thank you so much guys. Nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video and continue subscribing. Piga like hapo, tusonge tukisonganga. Bye.